Sikia. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulipendana sana. Siku moja tulialikwa sote kwenye sherehe. Wakati tunajiandaa, mimi nguo zangu zilikuwa sio nzuri, nikamuomba rafiki yangu aniazime nguo, naye pia Diana alinipa kwa moyo safi. Hakika nilipovaa nilipendeza sana, maana kila sehemu tuliyopita watu walinisifia, mpendwa, umependeza sana, yeah. Lakini moyoni nilijua ni nguo ya kuwazima tu, hata kama imenipendeza sana, lakini ni nguo ya kuwazima tu, lazima nitairudisha kwa mwenye nayo, sababu kitu cha kuwazima tu. Nipende nisipende, lazima nirudishe, maana cha kuwazima tu. Hey, sikia, hey. Tulipofika kwenye sherehe, hakika tulifurahi sana. Sherehe ilipendeza, kila mtu alirukaruka. Tulipofika kwenye zamu ya kwenda kuchukua chakula, wakati tunakula, mimi mchuzi ukanidondokea kwenye suruali niliyokuwa nimevaa. Mimi sikutambua wala sikugundua, lakini yule mwenye nguo alipouona ule mchuzi, hey, bila huruma wala aibu, akaanza kunifokea katikati ya watu, kwa sababu hujui thamani ya hiyo nguo, ndio maana unaichafua hivyo, ndugu yangu. Akanambia, kuanzia leo sitakuwazima kitu changu, maana wewe sio mtunzaji. Hapo ndipo nikakumbuka ni nguo ya kuwazima tu. Kama ingekuwa yangu nisingedhalilika, lakini ni kitu cha kuwazima tu. Hapo nikakumbuka, wapendwa, nguo ya kuwazima tu. Kama ingekuwa yangu nisingeumbuka vile. Kitu cha kuwazima tu.
Unaweza kupiga vigelegele kwa ajili ya huyu Yesu. Haleluya.
Ndugu zangu, napenda tukumbuke kuna kitu, nikukumbushe habari ya yule mkulima alilima shamba lake, kapata mazao mengi, akajenga na ghala ili ahifadhi mazao yake. Nafsi yangu, kula unywe furahi, maana unayo akiba kubwa. Mkulima alisahau ya kwamba uhai ameazimwa. Usiku wakati anapumzika, malaika kamtokea akamwambia, mpumbavu wewe, hebu nisikilize, usiku wa leo wanataka roho yako, itakuwa vya nani?
Haleluya.
Sikia hiyo, urembo ulionao usikuvimbishe kichwa, mali ulizo nazo pendwa zisikupe kiburi, umaarufu ulionao hakika ni wa muda, maana vyote hivyo vimebebwa na uhai. Yupo aliyekupa uhai ulionao, ipo siku moja mwenyewe atautaka, kwa sababu uhai wako, mpendwa wangu, umeazima. Upende usipende utachukuliwa, maana nawe umeazima. Hata ujibane vipi, sokoni popote, maana nawe umeazima. La muhimu itunze kile ulichoazima, ili mwenye nacho anapokitaka kikute salama. Kilipe wakati uwezo wa kukilipa, ndugu yangu, na kitunze azima, ili mwenye nacho anapokitaka kikute salama, la sivyo atakutaka ukilipe wakati uwezo wa kukilipa, ndugu yangu, kwa sababu uhai wako, mpendwa wangu, umeazima. Upende usipende utachukuliwa, maana nawe umeazima. Hata ujibane vipi, mpendwa wangu, umeazima. Haijalishi njiani, sokoni, popote, maana nawe umeazima.
Lazima